Unastahili milele Yesu, unastahili kupewa sifa. Hebu mwazimishe Bwana mahali ulipo tunapoendelea kumwabudu yeye Mungu aliye mkuu.
Yesu unastahili. Yesu wewe ni mwema Bwana.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Asante Yesu, asante.
Yesu unastahili,
Oh, ni wewe Bwana unastahili.
unastahili Jehova.
Orina mashani na masia kaya
Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako Yesu na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutukomboa. Wastahili. Mwambie Yesu wastahili, wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili. Wewe Baba, Bwana wastahili. Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Wastahili Yesu, wastahili. Wewe Yesu, haleluya. Mwambie Yesu unaweza, unaweza, unaweza Yesu. Bwana unaweza, unaweza. Oh, wewe unaweza. Imba haleluya, haleluya. Tunaliazimisha jina lako Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Yeah. Oh, haleluya Baba, haleluya Baba.
Rebo, sene, reke, sene.
Haleluya. Hey. Oh, Yesu. Haleluya Yesu.
Rabosa.
Haleluya Yesu. Oh, haleluya.
Seterebobobo. Rikosete.
Haleluya.
Remomoseta.
Haleluya.
Rikosete.
Yeah.
Ramasete.
Yeah.
Rabokose.
Oh.
Yikesete rebobo.
Mwazimishe Bwana mahali ulipo.
Rikasete. Masato.
Yeah.
Rikokosa.
Yesu, wewe unaweza.
Reketesa. Rikipetesete.
Wewe ni mtakatifu sana.
We praise you, Lord. We bow before you, Lord.
Hakuna aliye kama wewe Yesu.
Rabakasete. Yes, yes,
Haleluya Bwana, haleluya Bwana.
Yes,
Yeah. Haleluya Yesu, haleluya. Tunaungana na wazee 24 tukiimba haleluya kwako Yesu. Yeah. Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Wastahili, wastahili, wastahili Yesu. Hallelujah, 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 Yesu.
Raboseke.
Wastahili, oh, Bwana wastahili, Yesu wastahili, wastahili, imba wastahili, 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 oh, wastahili, Bwana Yesu, wastahili, wastahili. Bwana uko hapa, tunakuabudu wewe, tunaliadhimisha jina lako Yesu, tunaliadhimisha jina lako Yesu. Yenda rabobobo seka rabobobo yanda. Hey! Bwana wastahili, wastahili. Tunaungana na makerubi na maserafi tukisema wastahili. Inarabababasika raboboboyanda.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Yesu, Yesu, yeah, wastahili, wastahili.
Lete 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 lete
Sema takatifu,
manete reboko manete iekete ramane ikose nerikama lebereke iketese ramanese ikosata rebokosa iekesandarabade rekesete ramasete
takatifu, takatifu, takatifu. Bwana, Bwana, Bwana wewe, Bwana wewe. Oh, inarabobobosika. Takatifu.
Heshima ni zako Yesu, heshima ni zako Yesu, unastahili heshima.
likesanama rebokosita likapasoko ramako reketesa rebosata inama derebobosi iseterebobo.
Wewe unastahili Jehova, hakuna aliye kama wewe Mungu wetu uliye hai. Baba, wewe ni mwema na mwaminifu juu yetu Bwana. Jina lako litukuzwe, jina lako ni kuu mno, jina lako halifananishwi na jina lolote katika ulimwengu huu. Ni wewe Mungu unayetenda yasiyowezekana, ni wewe Bwana unayefanya, ulifanya mianga miwili, mmoja utawale mchana na mwingine utawale usiku Bwana. Ni wewe Mungu uliumba mwanadamu, ni wewe uliumba viumbe vyote Jehova. Bwana ulisema ikawa, Bwana wewe ulisema ikawe giza na ikawa giza Bwana, na ulitamka iwe nuru na ikawa nuru Jehova. Ni nani wa kufananishwa na wewe Mungu uliyemuumba mwanadamu Jehova? Baba uliyetenda, uliyeumba ndege wa angani, Mungu uliyeumba maji yakaitwa bahari Bwana, uliyeumba nchi kavu, hakuna kufananishwa na wewe Mungu wa kweli. Wewe unastahili Bwana, unastahili sifa za midomo yetu Bwana, unastahili heshima na utukufu. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe unastahili peke yako Bwana, hatustahili hata kidogo Bwana, hata 1%, lakini wewe peke yako unastahili, unatuwezesha Bwana. Ni wewe Mungu unayetenda makuu Bwana. Tunaliadhimisha jina lako mchana wa leo, tunaketi chini ya mkono wako kusikia mausia yako Bwana. Wewe unastahili, hakuna aliye kama wewe Bwana. Mbinguni na duniani ni wewe tu uliyetuinua Bwana. Mahali ambapo hatukutarajiwa kuketi ulituketisha fahamu. Mungu unayeponya na afya zetu ni wewe Bwana. Hakika unastahili, jina lako litukuzwe mchana wa leo Bwana. Tunaposikia ujumbe wa neno lako Mungu, sema na watoto wako katika jina lako Yesu Kristo tunakuomba. Haleluya, amen. Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa Jumapili ya baraka tarehe ya leo 18 katika mwezi huu wa kwanza Mungu tena ametupa neema kuwepo hemani mwake na tunapata nafasi ya kujifunza neno la Mungu, lakini tunakumwabudu Mungu aliye wa kweli. Siku zote Mungu anazokupa ana makusudi na maisha yangu na maisha yako. Ndio maana ametupa mchana wa leo kusikia ujumbe wa neno la Mungu. Nami nitumie fursa hii kukaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji Alex kuja kuleta ujumbe wa neno la Bwana. Karibu sana, Mungu akubariki.
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele, mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu kwa kutupa nafasi nyingine tena ya kuwa nyumbani mwake. Binafsi nina furaha sana kuiona siku ya leo. Lakini pia nishukuru nafasi hii, niwashukuru wachungaji wangu, wazazi wangu, walezi wangu, watu ambao Mungu amewapa dhamana ya kunilea na kuniongoza na kunionyesha njia, baba yangu na mama yangu, Mungu awabariki sana. Lakini niwashukuru viongozi wenzangu ambao tunamtumikia Mungu hapa pamoja na kila mtu katika nafasi yako. Na kupenda na nathamini sana uwepo wako katika familia hii ya FPCT Tanga City Center. Bwana Yesu asifiwe. Tuko asubuhi ya mwaka, mwanzoni mwa mwaka. Na kwa sababu mwanzo una mwaka, mwaka ndio unaanza, Mungu anaendelea kusema nasi. Sina maana kwamba tunapoendelea hata sema, ataendelea kusema. Na hata siku hii ya leo Mungu anaenda kusema nasi kwa njia ambayo ameiandaa yeye mwenyewe. Kama unaandika, nataka nifundishe kwa ujumbe unaoitwa mambo ya kufanya unapopokea tamko la kinabii ili litimie. Mambo ya kufanya unapopokea tamko la kinabii ili litimie. Mambo ya kufanya unapopokea tamko la kinabii ili litimie. Mambo ya kufanya unapopokea tamko la kinabii au neno la kinabii ili litimie. Nimesema tuko mwanzoni mwa mwaka, na kawaida hasa sana kwetu sisi watu wa makanisa ya kiroho, mara nyingi viongozi wa makundi au wachungaji au viongozi wa makundi ya kihuduma, huu ni wakati ambao wanasimama au wanakaa mbele za Bwana kumtafuta Bwana kuhusu ule mwaka unaoanza. Na mara nyingi Bwana anawapa neno la kusimamia aidha katika kanisa hilo au katika kundi hilo la huduma, na lile neno linakuwa ndilo dira au ndilo unabii au kauli mbiu au tamko la mwaka huo. Manake kwamba mwaka huo wanajikita katika mada hiyo. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya haya maneno ninayoita maneno ya kinabii au matamko ya kinabii. Ni maneno ambayo yanatamkwa kutoka kinywani mwa Mungu kupitia vinywa vya watumishi wake, mambo ambayo ukiyazingatia na kuyatilia maanani yamebeba mustakabali wa maisha yako ndani ya kipindi hicho, kwa muktadha wetu ndani ya mwaka huo. Kwa mfano kwetu hapa, huu ni mwaka wa maono na utekelezaji. Mtumishi wa Mungu, mchungaji wetu kiongozi amemtafuta Mungu, Mungu amempa neno hilo, mwaka wetu wa maono na utekelezaji, na tunasimama na andiko letu Ezekieli 37 mstari wa 3. Mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Mungu, ewe Bwana Mungu, wewe wajua. Kwa hivyo kwetu hapa sisi, hilo ndio tamko letu la kinabii tunaloenda nalo. Kanisa lingine wana tamko lao la kinabii wanaloenda nalo. Yanatofautiana kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anajua mioyo na mahitaji na maisha ya kila kundi lake. Na ndio maana anaandaa kitu maalum kwa hilo kundi cha kuwabeba mwaka huo. Niwatie moyo ama nisisitize kwamba maneno haya sio maneno matupu, wala hayasemwi tu kitaratibu kwamba mwaka ukianza lazima tuseme kitu. No. Haya ndiyo maneno yaliyobeba mapenzi na nia ya Mungu juu ya kanisa lake mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini pamoja na haya, mwaka unapoendelea unakuta kwamba utaendelea kusikia maneno mengine kutoka kwa watu wengine, watumishi wa Mungu, ndugu zako katika imani, maneno au mambo ambayo yatakuwa ukiangalia vizuri ni maneno ya kinabii, manake yanakutabiria kitu ambacho kinaenda kutendeka. Kwa hivyo nikizungumza kuhusu tamko au neno la kinabii, nazingatia sana neno letu la mwaka huu, lakini pia nazungumzia yale ambayo tutaendelea kupokea tunapoendelea, maana huu sio unabii wa pekee ambao ndio tumepokea mwaka huu. Watu wa Mungu sehemu nyingine tofauti wanaendelea kusema katika maisha yako. Lakini sasa ni mambo gani ya kufanya ili mambo haya yote yatimie? Kwa sababu neno la kinabii linapotamkwa sio garantii kwamba litatimia. Mungu siku zote ni mfanyakazi pamoja na watu wake. Na kanuni ya kiroho ni kwamba ili jambo la kiroho litimie katika ulimwengu wa damu na nyama, lazima awepo mwanadamu au kiumbe wa asili ya damu na nyama, wa mwenye mwili wa kuonekana, ashirikiane na hiyo roho inayotaka kutenda hilo jambo, mwishowe litatendeka. Roho inayotaka kutenda hili jambo katika muktadha wetu ni Mungu mwenyewe. Lakini ili haya mambo ambayo tumetamkiwa na ambayo tutaendelea kutamkiwa ili yatimie, lazima nasi tutende katika nafasi yetu. Yapo majukumu yetu au wajibu wetu ambao lazima tutimize ili haya mambo yaje kutimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tambua kwanza kwamba neno la kinabii linapotamkwa, ipo roho inayotembea na hilo neno, roho ya uumbaji. Maneno ya kinabii ni maneno yenye nguvu ya uumbaji. Tunamwona Mungu alivyoumba dunia na vyote vilivyomo. Aliumba kwa kutamka. Alipotamka vile vitu vikawa. Hiyo hiyo roho na nguvu iliyotumika na Mungu siku hiyo kuumba bado inatembea na watumishi wake. Wanapotamka maneno ya kinabii, hiyo roho ya Mungu inayosababisha uumbaji au uhalisia au madhihirisho ya yale wanayotamka yatokee, hiyo roho inatembea na hayo maneno, na linapotamkwa hiyo roho huanza kuwatamia hilo eneo au yule mtu au ile hali inayozungumziwa, kuhakikisha kwamba yanatendeka kama yalivyotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo elewa kwamba neno la kinabii linapotoka sio neno tupu, ni neno ambalo nyuma yake limevuviwa na limejaa nguvu ya Mungu ya kusababisha uumbaji wa kile kinachotamkwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unabii unapotamkwa hautokei tu, lazima awepo mtu wa kuwajibika kutimiza, kwa sababu kila unabii una vigezo vyake. Maneno ya kinabii yana vigezo nyuma yake. Vile vigezo lazima awepo mtu wa kuvitimiza ili yale yanayotamkwa yakaweze kutendeka. Nikupe mfano katika kitabu cha Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Isaya 7:14, miaka karibia 600 mpaka 700 kabla ya Yesu kuzaliwa, Nabii Isaya anapewa jicho la kinabii. Anatamka, anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Imanueli. Isaya anatamka neno hili karibia miaka 600 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hivyo anazungumza kinabii. Kumbuka amesema bikira atachukua mimba, lakini hajasema Bikira Mariamu atachukua mimba. Ninachosema ni nini? Mbingu zilimtafuta bikira wa kutimiza yale maono. Mungu alitaka mtoto azaliwe duniani, mtoto wa kiungu, kwa lengo la kumwokoa mwanadamu. Na mtumishi wa Mungu Nabii Isaya akapewa nafasi ama kibali cha kuona na kutamka. Alivyotamka lile neno halingetokea mpaka kwanza atokee mwanamke bikira ili afanye hiyo kazi. Hajatajwa Mariamu, lakini neno lilipotamkwa mbingu zikaanza kuwaangalia wanawake mabikira kwa miaka 600. Baadaye akaonekana mwanamke mmoja anayeitwa Mariamu, mbingu zikasema amekidhi vigezo vya kutimiza unabii huu. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zikamwona Mariamu kwamba ana uwezo na misuli ya kuhimili aibu ya kupata ujauzito bila kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kwa hivyo ninachotaka uelewe kwamba haikutamkwa kwamba Mariamu atachukua mimba, ila kwa sababu neno limetamkwa, lazima angelikuwepo mtu mwenye vigezo au mwenye sifa za kulibeba hilo neno na kulitimiza. Akapatikana Mariamu akalitimiza lile neno. Na ukiangalia katika Luka sura ya kwanza mstari wa 38, Mariamu anasema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Malaika anapomtokea kumpa ule unabii uliotabiriwa miaka mingi iliyopita, Mariamu anamwambia ule mtu malaika kwamba na iwe kwangu kama ulivyosema. Manake anakubaliana na ule unabii, na kwa kule kukubaliana nao anakuwa ndiye mwenye kuutimiza. Asingekubali hilo neno lingetimizwa na mtu mwingine, lakini mapenzi ya Bwana lazima yangesimama na yangetimia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo yapo mambo kama matano ambayo ni ya msingi tuyafanye ili haya mambo tuliyotabiriwa na haya ambayo tunaenda kutabiriwa yaweze kutimia katika maisha yetu. Haitoshi tu kusema 2026 mwaka wangu wa maono na utekelezaji. Lazima nifanye wajibu wangu, nitimize wajibu wangu ili mwaka huu maono yote nitakayokuwa nayo nikiyaingiza katika utekelezaji yalete majibu. Ili ndani ya mwaka huu mifupa yote iliyokauka katika maisha yako, mifupa yote, kila hali iliyokauka katika maisha yako ipate uhai na iweze kuishi tena. Yapo mambo ambayo lazima tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza kabisa, unapopokea tamko la kinabii, kwanza uthibitishe kwamba tamko hilo la kinabii linakubaliana na mapenzi ya Mungu. Thibitisha kwamba tamko hilo la kinabii linakubaliana na mapenzi ya Mungu. Hapa sizingatii sana hili tulilotamkiwa. Tulilotamkiwa sisi lililotoka kwa kiongozi wa kundi hili, mchungaji wetu kiongozi, moja kwa moja linakubaliana na mapenzi ya Mungu kwa sababu hajatabiri kiakili. Amekaa mbele za Bwana kumtafuta Mungu, Mungu akampa neno hilo. Moja kwa moja ni kuaminishe kwamba hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu, kwa kanisa hili mwaka huu 2026. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kwa yale mengine ambayo tutaendelea kuyapokea, uwe na uwezo wa kuthibitisha kwamba yamekubaliana na mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yanadhihirika katika mionekano ya aina mbili. Muonekano wa kwanza au madhihirisho ya kwanza ya mapenzi ya Mungu, utayajuaje mapenzi ya Mungu? Njia ya kwanza ni yale mapenzi ya Mungu ambayo yamefunuliwa katika maandiko, katika neno lake. Maanake kwamba njia moja ya kupima kama kitu kinakubaliana na mapenzi ya Mungu ni kukilinganisha na maandiko. Neno linasemaje kuhusu hiki kitu ulichokisikia? Ni hatari sana kupokea kitu ambacho hakijatoka katika moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kupima kama kuthibitisha kama neno la kinabii limetoka katika kinywa cha Mungu ni kulilinganisha na neno la Mungu. Je, neno la Mungu linakubaliana na kile kinachosemwa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini njia nyingine pia ambayo Mungu hudhihirisha mapenzi yake kwetu ni kupitia neno au ufunuo wa Roho Mtakatifu ndani ya roho yako kwa wakati huo. Kuna wakati ambao Roho Mtakatifu anaweza kufunua kitu ndani ya roho ya mwanadamu kwa wakati fulani kinachohusu hali fulani. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Inawezekana kitu hicho hakijaandikwa moja kwa moja katika Biblia, lakini Mungu akakiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nitumie mfano mzuri tu mwepesi. Siku moja baba akasimama akatoa utaratibu kwamba wakati watoto kuja wanakuja kuombewa mbele, wasikuje tu kiholela. Kanisa tusimame, tunyanyue mikono yetu, tuwafunike na tuwatabirie. Huo ni ufunuo wa kiungu, wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni njia moja ambayo Mungu anaweza kufunua mapenzi yake kwetu, na tunaamini tunapofanya hivyo kuna mambo ya kinabii ambayo tunawekeza ndani ya maisha ya hao watoto. Kwa hivyo kwenye Biblia utakuta kitu kimeandikwa hivyo, ila Roho wa Mungu alikifunua kwa wakati huo na kinatusaidia. Kwa hiyo Roho wa Mungu pia anaweza kukufunulia kitu kwa njia yake au kwa ufunuo maalum ndani ya maisha yako. Lakini jambo la msingi, kabla ya kupokea neno lolote ama kukubali neno lolote la kinabii utakalopokea mwaka huu, thibitisha kwamba linakubaliana na neno la Mungu. Maanake sio kwamba ukipewa neno sasa anza kutafuta maandiko. Tumia tu ujanja, lisome neno la Mungu wakati wote. Neno la Mungu lijae ndani yako. Neno la Mungu likijaa ndani yako, kila sauti itakayosema nawe utakuwa hapo hapo na uwezo wa kukubali au kuthibitisha kwamba ni Mungu au sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu likae ndani yako kwa wingi. Wakolosai 1:9. Kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Paulo anasema kwamba anawafanyia dua Wakolosai siku zote ili wajazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Kimsingi waweze kuwa na uwezo wa kuyafahamu na kuyaelewa mapenzi ya Mungu. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo kwamba macho ya roho yako yaangaziwe nuru za Bwana, uwe na uwezo wa kupambanua na kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kukaa nje ya mapenzi ya Mungu ni hatari sana. Kukaa nje ya mapenzi ya Mungu ni mkakati ambao shetani anatumia kutuchelewesha na kutuepushia kila ambacho Bwana anataka kutenda kwetu. Unapopokea neno la kinabii, thibitisha kama limetoka katika kinywa cha Mungu. Na njia moja rahisi sana nimesema ni kulisoma neno la Mungu kila siku, lakini pia kuendelea kukaa katika maombi. Unapodumu katika maombi, unapokuwa na maisha ya maombi na ibada yako binafsi kila siku, unampa Roho Mtakatifu nafasi ya kusema nawe kila siku. Roho wa Mungu anasema kila siku, lakini je, sisi tunatenga muda wa kumtafuta na kumsikiliza? Siku moja 2023 nilipokuwa najiandaa kuhama kuja huku, akaja mtu mmoja kanisani tulikokuwa kule Nairobi, ambaye tulikuwa miaka 11 tumeachana na mtu, hatujaonana miaka 11. Akanitafuta siku hiyo akaja. Tulisoma naye high school kipindi hicho tulipoachana. Alipokuja mimi nilitarajia nimuone kijana kijana tu hivi hivi. Aliposema nimefika, nikatoka nje nikakuta Prado kubwa V8 imewekwa pale mbele pale nje na ina bendera ya serikali juu yake. Nikawa ni yeye sio yeye. Nikasimama kuangalia, majamaa wakatoka ndani wakafungua mlango alafu wakafanya hivi, alafu akatoka, ni yeye mwenyewe. Akaingia tukazungumza naye. Kufupisha hiyo story, akaniambia nimesikia kwamba Mungu anakutuma Tanzania na Mungu amenituma hapa leo nije nikusupport katika hiyo huduma. Bwana asifiwe. Akaniambia nitakufanyia hivi na hivi na hivi, mambo mengi sana mazuri sana ambayo kweli hapo nilisema Mungu umeshuka mwenyewe hata hujatuma mtu. Na akaendelea akafanya vitu pale kanisani, akajenga vitu, akafanya kazi kubwa tu pale kanisani, akampa paka mchungaji gari. Nilipotoka kule nikaja hapa, yule mtu akapotea. Nikasota ya kutosha. Amepotea, namtafuta hapatikani. Ila nikakumbuka Mungu alinipa neno la kinabii tena kabla sijaja, akaniambia kuhusu hiyo hali. Kwa hivyo nilipokutana naye wala sikushtuka. Bwana asifiwe. Lakini baadaye mwaka juzi 2024 nikapata changamoto fulani. Nikapata changamoto fulani na ofisi ya uhamiaji. Hiyo changamoto nilipoipata nikamwambia yule ndugu, kwa sababu nilikuwa desperate, yani nilikuwa katika hali ngumu kabisa. Yani nilikuwa nimefika mahali ambapo moja kwa moja nafukuzwa nisipofanya kile ambacho ameniambia nifanye, na sina uwezo wa kukifanya. Nilipompigia simu akaniambia, na unajua ni mtu ambaye ameokoka, amejaa Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha. Sio mwanasiasa tu. Ni mwanasiasa ambaye ameokoka, amejaa Roho Mtakatifu na ni mtu mkubwa sana serikalini. Akaniambia Mungu anasema uondoke Tanzania urudi Kenya, hapa atathibitisha huduma yako, na ukifanya hivyo mimi ninaenda kukubeba. Sasa nikiangalia hali nilionayo nahitaji kubebwa. Alafu ananiambia Mungu anasema sio mhuni.
Ni mtumishi wa Mungu, nimethibitisha anamsikiaga Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hilo neno la hama utoke kule uje huku halikuwa na ushuhuda ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu halikuwa na thibitisho la amani ya moyoni mwangu. Neno la Mungu linasema kwamba amani ya Kristo na iamue ndani ya mioyo yenu. Haikuamua ndani ya mioyo yangu kuhusiana na hiyo issue, kwa hivyo sikwenda. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho wa siku niko hapa leo, nimemthibitisha Mungu wala sijutii. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokuambia ni nini? Hilo neno lilikuwa la kunisaidia la hali hiyo kwa wakati huo. Aliyesema ni mtumishi wa Mungu, lakini sikukurupuka tu na kufanya. Nilipata nafasi ya kujihoji na kumtafuta Roho wa Mungu anaweka nini ndani ya roho yangu kuhusiana na hicho kitu. Kwa hivyo unapopokea tamko la kinabii, haswa yale ambayo yatakuwa ya ufunuo kulingana na hali ulionayo, pata nafasi ya kumtafuta Roho wa Mungu anasema nini kuhusiana na hiyo hali au kuhusiana na kile kitu kinachosemwa kabla ya kuchukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Katika Biblia kuna watu, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17, kuna watu ambao wanaitwa Waberoya. Paulo na Sila wakawahubiria Injili, wakawa wanawafundisha. Lakini Biblia inasema kwamba wale Waberoya walipokuwa wanawasikiliza Paulo na Sila, wakayachukua mafundisho yao, lakini pia wakawa wanalisoma neno la Mungu kila siku kuthibitisha kama hiki kinachofundishwa na Paulo na Sila kweli ni neno la Mungu kutokana na maandiko ama kulingana na maandiko. Kwa hivyo uwe mtu wa kukaa ndani ya neno la Mungu, kukaa katika maombi, ili tunapopokea maneno ya kinabii tuweze kumthibitisha Mungu kwamba ni mapenzi yake kwanza kabla ya kukubali na kuchukua hatua inayofuata. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe alipewa unabii. Kuna tofauti kati ya kweli na ukweli. Kuna tofauti kati ya kweli na ukweli. Ukweli ni chochote ambacho sio uongo, facts ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kweli ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hivyo unaweza kusikiliza neno la ukweli ila chanzo chake sio kweli. Unaweza kusikia neno lililo kweli halina uongo ndani yake, ni ukweli kabisa, ila anayesema hayupo chini ya uongozi wa kweli mwenyewe ambaye ni Kristo. Yesu amepelekwa na shetani kujaribiwa. Shetani akamwambia, akamtazamisha milki za dunia, akamwambia hizi zote nimepewa na ninampa yeyote nipendaye, nisujudie leo na nitakupa. Ilikuwa kweli, sio uongo. Adamu alipoyasi maagizo ya Mungu, uwezo wake wa kutawala na kutiisha ulihama ukaenda kwa shetani. Kwa hivyo amepewa, ila hakupewa na Mungu, alipewa na Adamu. Kwa hivyo ni kweli kabisa, ila Yesu hakukubali, akampinga akasema imeandikwa. Kwa sababu gani? Linalosemwa hapa ni kweli, ni neno la kweli, ila anayesema hana nia au uvuvio wa kweli ndani yake. Lengo lake ni kumwangusha, kumtoa kwenye nafasi yake. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe makini sana. Sio kila utakachopokea hata kama ni kizuri kimetokana na Kristo. Lakini ukiwa na uwezo wa kupambanua utajua kwamba hiki ninachokipokea kimetoka kwenye moyo wa Mungu, au hiki ninachopokea kinatokana na njaa ya mtu fulani. Kwa sababu wakati mwingine pia watu wanatabiri kwa sababu ya njaa, ama uongo. Watu wanatabiri kwa sababu ya njaa, watu wanatabiri kwa sababu ya matatizo yao. Mtu anaweza kuangalia tu hali yako, anaona umepata boom mahali pesa imeingia, akafinyanga unabii akakuletea. Bwana asema ninaona panda mbegu fulani ya kitu fulani. Usipokuwa makini utajikuta umeingia katika shimo. Sina maana kwamba hayo mambo ni ya uongo, mengine ni ya kweli kabisa. Ili kiwepo kitu cha uongo lazima cha kweli kiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo manabii wa kweli kabisa na upo unabii wa kweli kabisa, ila uongo nao pia upo. Njia ya kutofautisha, uwe makini rohoni uweze kupata uwezo wa kupambanua, na hamna shortcut. Neno la Mungu, maombi na kutembea ukienenda katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili la kufanya unapopokea neno la kinabii ili liweze kutimia maishani mwako, liamini hilo neno la kinabii. Ndio namba 2, liamini. Kwanza umeshathibitisha kwamba hili ni neno la Mungu. Umeshathibitisha kwamba ni mapenzi ya Mungu katika hali yangu.
Chukua hatua ya pili, liamini lile neno, lakini pia umwamini yule mtumishi wa Mungu anayekupa hilo neno. Haleluya. Nimesema unabii hautatokea tu maishani mwako. Kwanza kabisa lazima uamini. Luka sura ya kwanza mstari wa 45. Luka sura ya kwanza mstari wa 45. Inasema naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Kwa hivyo unapolisikia neno la kinabii ukathibitisha kwamba ni Mungu, chukua hatua ya pili, amini. Kusadiki ni kuamini, kuwa na hakika kwamba ndilo. Heri kwako, maanake kwamba umebarikiwa utakayeamini hilo neno la unabii. Kwa sababu gani? Kwa sababu litatimia lile uliloambiwa na Bwana. Ukiamini kwamba huu ni mwaka ambao mifupa mikavu itaishi katika maisha yako, litatimia hivyo hivyo, kwa sababu ndivyo alivyosema Bwana. Haleluya. Zekaria babake Yohana Mbatizaji, ukisoma Luka hiyo sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 20, tunamuona kuhani wa Mungu Zekaria. Luka 1:18 mpaka 20. Malaika amekuja kumpa habari ya kuzaliwa mtoto Yohana, wakati ambao Zekaria kiuhalisia ameshapita umri wa kuzaa. Mkewe Elizabeti ameshapita umri wa kuzaa, ni bibi na babu, lakini wanaambiwa kwamba watapata mtoto. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Ile hali ya Zekaria kumwambia malaika nitajuaje neno hilo, kwanza kabisa amesimama mbele ya malaika, mtumishi wa Mungu, mjumbe wa Mungu aliyetoka mbinguni. Maana malaika waishi duniani, ametoka mbinguni moja kwa moja na ujumbe wa Mungu. Hiyo pekee ni ushahidi tosha wa kumfanya huyu mwanamume aamini. Lakini anamgeukia malaika anamwambia nitajuaje neno hili? Hiyo moja kwa moja inaonyesha ana mashaka juu ya hili neno analoambiwa. Na mashaka yake yanatokana na nini? Yanatokana na kuiangalia hali yake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotaka kukutendea kitu wala haangalii hali yako. Na ndiyo maana anakuja katika hiyo hali ili alete badiliko. Kwa hiyo mara nyingi tumempoteza Mungu, tumepoteza mtembeo wa Mungu kwa sababu ya kuangalia hali zetu wakati ambao Mungu anasema tupige hatua twende mbele. Zekaria akatia mashaka hilo neno, na kwa sababu ya yale mashaka aliyokuwa nayo, malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu. Yaani anamshuhudia kabisa, anamwambia mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akaona kumsaidia huyu mtu ili Yohana azaliwe, funga kinywa chake. Kwa sababu gani anafungwa kinywa? Kwa sababu imani inadhihirika katika maongeo yetu. Ni maongeo, mazungumzo yetu. Imani inadhihirika katika mazungumzo yetu. Kile unachokizungumza ndicho kikujaacho moyoni na ndicho unachokiamini. Kwa hiyo malaika alijua huyu bwana akiachiwa aendelee kuzungumza atatoka pale aende kwa jirani zake. Kwanza amwambie mke wake, eti leo kuna malaika kaja akasema hivi ulivyo wewe utazaa. Huyu malaika anajua una miaka mingapi? Huyu malaika ananijua kweli na umri wangu. Aende kwa jirani mwingine amwambie, jamani, limetokea la ajabu, eti mimi na uzee wangu, eti mtu anakuja ananiambia nitazaa. Hayo maneno yangenalify, yangefuta lile neno la lisingetimia, kwa sababu Mungu ametupa free will, utashi huru wa aidha kukubaliana au kulipinga neno lake. Anasema katika Mithali 18 kwamba uwezo wa uzima na mauti upo katika ulimi. Kwa hiyo kile chote unachokiamini ndicho unachokizungumza. Ukizungumza maneno yaliyojaa imani yenye msingi ndani ya neno la Mungu, yatatukia hivyo hivyo. Yesu akawaambia, yeyote mwenye imani kama punje ya haradali akiuambia mlima huu ng'oka na ukaende baharini, na asiwe na shaka, yatatukia yale asemayo. Atauambia, maana yake kwamba kudhihirisha imani lazima useme. Bwana Yesu asifiwe.
Hata Mungu mwenyewe alikuwa na imani kwamba pale nchi ambayo ilikuwa giza na utupu na hakuna chochote kilichokuwepo, Mungu akawa na imani kwamba kunaweza kuwa na oda na utaratibu na vitu vikatokea. Lakini kwa kuamini kwake, Biblia inasema na Mungu akasema. Si angeamini tu anyamaze alafu viumbike. Akasema, kwa sababu ni kanuni ya kiroho, unapoamini tamka na itakuwa. Kwa hivyo Zekaria akazipwa, akapigwa zipu mdomoni ili asije akaua ule unabii. Na ni kweli hakuzungumza mpaka Yohana alipozaliwa. Sasa usisubirie Mungu akupe neno alafu malaika akuzime mdomo. Hapana. Just behave, kuwa na adabu. Unapopokea amini. Bwana Yesu asifiwe. Na kuonyesha kwamba unaamini, unachukua hatua za kuyasema kwa imani na kuyaombea. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania sura ya 4 mstari wa 2 anasema kwamba neno lile walilolisikia halikuwafaa wao, kwa sababu walipolisikia hawakulichanganya na imani. Yaani walihubiriwa habari za kuingia katika raha, sabato, pumziko la Mungu, lakini kwa kutokulichanganya na imani, wala hiyo raha hawakuiona. Mungu atusaidie tuwe watu wenye imani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kuliamini tamko la kinabii, unalichukua kuwa lako binafsi na unabadilisha maungamo yako yanaendana na hilo tamko. Katika kuliamini neno la kinabii unalibadilisha kutoka kwenye ujumla, unalifanya linakuwa lako binafsi. Kwa mfano, huu ni mwaka wa maono na utekelezaji. Kulifanya lako binafsi, unasema huu ni mwaka wangu wa maono na utekelezaji, kwa maana kwamba maono yangu nilionayo ninapokea neema ya kuyaingiza katika utekelezaji. Unajimilikisha hilo neno. Haleluya. Kuna jamaa mmoja tulikuwa naye kule Nairobi, alikuwa makini sana kupokea yale matamko ya kinabii, na kweli maisha yake yalikuwa ushuhuda wa yale mambo. Yaani kitamkwa tu 2021 mwaka wa milango mipya, kuanzia hiyo Jumapili anabadilisha kanisa zima. Akisimama anasema salamu zetu 2021 mwaka wa milango iliyo wazi. Kwa hivyo kabla ya kusema chochote, akisimama jukwani anasema mwaka, kanisa linarudia hiyo kauli. We can do that. Tunaweza kufanya hivyo. Tunapofanya hivyo, sio kwamba tunasema tu kauli za kiroho ili kujifurahisha. Yale maneno tunayoyatamka kwa imani yanatoka na nguvu za kusababisha yaumbike katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wakati mwingine ambao utasikia unabii ambao sio mzuri na umetoka kwa Mungu kabisa. Unapopokea unabii ambao sio mzuri na umetoka kwa Mungu, usiogope. Mungu anapokuambia kitu au anapokuonyesha kitu ambacho kitaenda kutendeka na sio kizuri, lengo lake sio kukutisha. Lengo lake ni kukuamsha ukafanye kitu fulani, uzuie kile kitu kisitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, unataka kusafiri alafu unapata ushuhuda ndani ya moyo wako kwamba ukisafiri utapata ajali. Usiogope kusafiri kama lazima usafiri. Badala yake simama hapo, anza kufuta hizo roho na kutangaza kwamba utakuwa salama kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kwa sababu unaweza kuzuia kwa kutumia mamlaka ulionayo ya kutawala na kutiisha. Namba tatu, tumeshathibitisha neno lina Mungu. Namba mbili, tumeliamini na tumemwamini aliyelisema. Hatua ya tatu inafuata, inasema uzae huo unabii kupitia maombi. Sema uzae huo unabii. Kila mtu uzae huo unabii kupitia maombi. Narudia kauli hiyo hiyo na nitarudia mara nyingi. Utimilifu wa mambo ya kiroho unahitaji ushirika au uhusikaji wako wewe mwanadamu ili yatimie. Paulo anasema kwamba tu wafanyakazi pamoja na Kristo, tu shamba la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia maombi unaweza kutoa kibali kwa lile neno ulilosikia kutimia, lakini pia kupitia maombi unaweza kuzuia lile ulilolisikia lisitimie. Isaya 38 inazungumza habari za mfalme Hezekia. Mungu akamtuma Isaya kumwambia kwamba mwambie Hezekia aweke mambo yake sawa, kwa sababu huu ugonjwa alionao hatapona, ataenda.
Isaya akaenda kwa mfalme akamwambia hilo neno limetoka kwa Mungu, limeletwa na mtumishi wa Mungu. Tik, ni kweli kabisa, ila ujumbe wenyewe sio mzuri. Kufa. Hezekia alipopokea lile neno hakusema amina Mungu na iwe kama upendavyo. Biblia inasema alijigeuza akaanza maombi, akaomba kwa uchungu wa moyo, akamlilia Mungu, akamkumbusha Mungu kazi alizofanya. Na kwa sababu ya maombi ya mfalme Hezekia, Mungu akamwongezea miaka 15. Maanake kwamba haikutimia kama ilivyotamkwa, lakini kwa sababu gani? Mtu alichukua nafasi ya kuomba rehema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maombi, unapopokea neno la kinabii usinyamaze. Huu ni mwaka wako wa maono na utekelezaji. Omba sana kwenye mlengo huo wa maono na utekelezaji. Ombea maono yako sana. Ombea neema na kibali cha kutekeleza na kutimiza yale maono ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tamko la kinabii linapotokea sio wewe peke yako unaisikia. Yaani mtumishi wa Mungu anaposema juu yako kuhusu kitu fulani kinabii, unakuwepo, unaweza ukawa uko peke yako pale, lakini sio wewe peke yako unasikia. Wewe unasikia, shetani anasikia. Na siku zote mtaji mkuu wa shetani katika kuwapiga wana wa Mungu ni neno la Mungu juu yao. Ni ngumu sana kwa shetani kukushambulia bila kujua Mungu amepanga nini au amesema nini juu yako. Ndio maana mara nyingi mashambulizi yanainukaga unapopokea neno la kukupeleka mbele. Ama mashambulizi yanainuka unapoanza kuona mwanga. Kwa sababu gani? Neno la Mungu linampa shetani. Yaani sio kwamba linampa, ila shetani analitumia kutushambulia sisi. Kwa sababu gani? Anapinga lisitimie. Kwa hivyo uliposikia kwamba mwaka huu mifupa mikavu itapokea uhai na itaanza kuishi, shetani naye amesikia kwamba kwa watu wa kanisa hili mifupa mikavu itapokea uhai na itaanza kuishi, na hapo hapo anaingiza mifumo ya kuzuia mifupa iendelee kubaki mikavu na siishi. Ole wako sasa ukilala, maana una adui ambaye halali, amepata neno la kusimamia kukuzuia. Kwa hiyo kupitia maombi unaweza kupambana na kila roho inayopinga ule unabii. Herode hakuwa na shida na Yesu hata kidogo. Kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, Herode hakuwa na shida naye. Lakini Yesu alipozaliwa na ikasemwa kwamba amezaliwa mfalme wa Uyahudi, yule mfalme akashtuka. Maana kwamba alikuwa chini ya uvuvio wa kishetani. Akashtuka na akainuka kutafuta Yesu kumuua. Kwa sababu gani? Analitumia lile neno kupinga kile ambacho Mungu anataka kitimie. Kwa jina la Yesu Kristo ninakuombea kila ambacho Mungu amesema juu ya maisha yako, hamna nguvu ya kuzimu, hamna nguvu ya shetani itakayoweza kukizuia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini pamoja na kusema amina, lazima uombe. Kuna mambo mengine mchungaji hawezi kukuombea, lazima uombe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea, Biblia inasema kwamba Herode alimkamata Yakobo akamchinja, na alipoona lile neno au lile jambo limewafurahisha Wayahudi, akaendelea mbele akamkamata na Petro. Lengo la kumkamata Petro ni kwamba kesho amtoe amuue kama alivyomuua Yakobo. Lakini angalia kipindi kile Yakobo anakamatwa, anafungwa mpaka anauawa, kanisa lipo. Kanisa lipo, but they did nothing, hawakufanya chochote. Petro alipokamatwa, kanisa likashtuka. Wakasema tukinyamaza kama tulivyonyamaza Yakobo alienda, tukinyamaza Petro tutampoteza na watatu atafuatwa. Baada ya Petro kukamatwa, wakakutanika nyumbani kwa kina Yohana Marko usiku wanaomba. Petro yuko gerezani, kanisa linaomba kwa bidii.
Kwa sababu ya yale maombi, Mungu akamtuma malaika, akamwamsha Petro, akamvusha vizuizi vyote, akamtoa paka nje ya gereza. Petro alidhani anaota. Alipofika nje ndio akasema, nimesadiki kweli kwamba Mungu amemtuma malaika kunitoa gerezani. Akaenda mpaka kule walikokuwa wamekutanika kanisa wanaomba. Anagonga mlango, mjakazi anafungua, anarudi kuambia Petro amefika. Wanamwambia you are mad, wewe ni kichaa, labda ni mzimu wake. Sasa naangalia watu ambao tayari wanaomba kwa bidii, alafu majibu yakija tena wanakuwa na mashaka. Tuwaige katika kuomba, lakini tusiwe na mashaka. Tunapoomba tutarajie majibu yetu. Ninachosema ni kwamba kanisa lisingeliomba, Petro angechinjwa na Mungu angebaki kuwa Mungu, na mtume watatu angekamatwa naye achinjwe. Ila kwa sababu kanisa liliamua kuzuia, Petro aliokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu Kristo unaweza kusimama na kuzuia yale mambo na mipango ambayo shetani anapanga katika maisha yako. Kumbuka kwamba una uwezo wa kutawala na kutiisha. Usimuogope shetani, ila usimdharau. Bwana asifiwe. Nimesema usimuogope shetani, maana wewe ni zaidi yake kimamlaka, unamzidi. Ila usimdharau, usiseme kwamba si kitu. Ni kitu yule jamaa. Mtu ambaye ametesa dunia tangu siku za uumbaji mpaka leo hii, aliyesababisha dunia iwe ukiwa na giza, alafu nasema si kitu. Ni kitu na ana nguvu. Ila isikutishe, pamoja na kwamba ana nguvu, Biblia inasema aliye ndani yako ni mkuu kuliko yule wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba umepewa mamlaka au amri ya kukanyaga nyoka na nge na kuharibu nguvu zote za yule adui, zikiwemo nguvu za kukatisha malengo yako. Na umepewa garantii, umepewa bima juu yake. Unapofanya hivyo hakuna kitakachokudhuru. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo kupitia maombi unaweza kufuta sahihi zote za kishetani zinazoandikwa katika maisha yako na ukaandika ushindi, ukatia hati za ushindi kwa jina la Yesu Kristo, kwa kupitia maombi na matamko ya imani. Ayubu 22:28 anasema, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Ayubu 22:28. Utakusudia neno nalo litathibitika kwako. Nakala ya King James inasema you shall decree a thing, manake utatamka kitu nacho kitathibitishwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuchochea ule unabii unaopokea ili utimie katika maisha yako, ingia katika maombi, omba kwa bidii, usinyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, sababu ni matano alafu tumalize. Namba 4, unapopokea tamko la kinabii, jambo la kufanya, hakikisha unatii maagizo au unatimiza vigezo vinavyoambatana na neno hilo. Unatii maagizo au unatimiza vigezo vinavyoambatana na neno hilo. Nimesema kwamba kila neno la kinabii lina vigezo nyuma yake, lina maagizo au masharti. Kwa hiyo unapopokea neno juu ya maisha yako, tafuta maagizo yaliyo ndani ya hilo neno, kwa sababu yale maagizo na vile vigezo unavyopewa, huo ndio mkakati anaokupa Mungu wa kutimiza kile anachosema kitatimia juu yako. Mungu hakupi neno alafu akunyime mkakati wa kulitimiza. Mkakati ni yale maagizo anayokupa, ni vile vigezo anavyokupa. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 29:13 na 14 anasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Neno la pale la ahadi ni kwamba mkimtafuta mtamuona. Kwa hivyo ukitaka kumuona Bwana mtafute, ila kigezo cha pale ni kwamba mtafute kwa moyo wako wote. Ukimtafuta kwa moyo nusunusu ulioamua na usioamua, ndani nje, leo ndani kesho nje, hutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka wa maono na utekelezaji.
Ili lile neno litimie, lazima kwanza uwe na maono. Lazima kwanza utekeleze. Usipokuwa na maono, usipotekeleza, nothing, hakuna kitakachofanyika. Pamoja na kwamba unabii upo. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli mwenyewe alipopelekwa katika bonde la mifupa mikavu, akaulizwa, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Akasema, e Bwana Mungu, wewe wajua. Biblia inasema Mungu akamwambia mwanadamu, tabiri uitabirie hiyo mifupa. Kwa hiyo swala la mifupa kuishi ni sawa, itaishi, ila vigezo, masharti, lazima mwanadamu atabiri. Akinyamaza hamna mfupa utakaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kipofu mmoja akakutana na Yesu, anataka uponyaji. Yesu akatema mate chini, akagoroga tope, akampaka machoni. Alafu haikuishia pale. Yesu akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu. Huyu mtu angejiongeza aseme, Siloamu kote kwa kazi gani? Nyumbani kwangu kuna maji, ngoja nikasishu kuna watu. Asingeona. Bwana Yesu asifiwe. Uponyaji wake ulitegemea kufuata maagizo aliyopewa. Kwa hiyo mara zote unapopokea neno la Mungu linalotamka kitu fulani ambacho kinaenda kutimia katika maisha yako, tafuta neno la Mungu ujue Mungu anasemaje kuhusiana na lile neno. Ujue maagizo ya Mungu yanasemaje kuhusiana na hilo neno. Utakapoyatii yale maagizo, hapo ndipo utakapoponyokea na kupata utimilifu wa ule unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zote Biblia inasema katika Isaya kwamba those who are willing and obedient, ukiwa mwenye kupenda na mtii, utakula mema ya nchi. Maana kwamba usipotii utakula mema ya nchi, kinyume chake utakula maovu. Mema ya nchi yanawahusu wale wenye mioyo ya kupenda na kutii maagizo ya Mungu kuhusiana na hali zao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafuta maandiko katika Biblia yanayozungumza kuhusu ule unabii unaopokea. Yale maagizo au yale maandiko mara nyingi yamebeba mambo ya kufanya, yamebeba maagizo. Timiza yale maagizo, alafu mwachie Mungu kazi ya kutimiza unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokaa katika maombi na katika ibada, Mungu atakupa maelekezo fulani. Msikilize sana na utii yale maelekezo. Maelekezo mengine hayajaandikwa katika Biblia, lakini unapokuwa mtu wa kukaa mbele za Mungu, yapo mambo ambayo Roho Mtakatifu atasema nawe tu, atadondosha tu ndani ya roho yako. Ushindi wako unategemea kuyatii yale maneno, yale mambo ambayo Roho Mtakatifu atakuwa anakushauri, anakuongoza kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kupona kwako na usalama wako, utimilifu wa yale mambo ambayo Bwana anataka katika maisha yako kunategemea sana usikivu wako kwa Roho wa Mungu na utii wake kwa maagizo yake. Kila siku Roho wa Mungu anasema na kila mtoto wa Mungu. Every day Mungu anasema. Lakini natoaga mfano, nasema humu ndani saa hii hamna mtu anayesikia redio ikizungumza. Hakuna. Mnanisikiliza mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna kifaa chenye uwezo wa kupambanua na kunasa mawimbi ya redio, kiyabadilishe na kuyatafsiri tuyasikilize. Lakini mawimbi ya redio yamejaa humu ndani. Ukitaka kujaribu, wewe toa simu yako, washa redio saa hizi, usiwashe. Ila washa muda wowote. Moja kwa moja utaanza kusikia sauti mle ndani. Alafu unatune unatafuta unayotaka kuisikia. Ulimwengu wa roho uko hivyo. Sauti zipo nyingi sana zinazozungumza katika anga. Zipo sauti za Mungu, zipo sauti za mwanadamu mwenyewe na nafsi yake, zipo sauti za marafiki, za wanasiasa, za serikali, za wanauchumi, nyingi. Lakini tunahitaji uwezo wa kutulia mbele za Mungu, kuinua antena zetu za kiroho, kumtafuta Mungu na tunase mawimbi yake. Hatutakosa kumsikiliza Roho Mtakatifu kwa jinsi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila siku unapoamka, pata muda wa kumsikiliza, wa kwanza kumkabidhi Roho Mtakatifu hiyo siku yako. Unapomkabidhi hiyo siku yako, sasa utembee katika usikivu. Yaani ni mambo ya imani. Si nimeamini kwamba Roho Mtakatifu nimekukabidhi siku yangu niongoze leo. Kwa hivyo nikisha muamini aniongoze, yale mawazo yatakayoingia katika roho yangu Yanayoleta amani ndani ya moyo wangu, ninayatafsiri moja kwa moja kwamba ndiyo maelekezo ya Mungu, na nikiyatii nitaona majibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la mwisho, unapopokea neno la kinabii ili litimie, dumu katika shukrani na saburi. Sio zaburi, saburi au subira. Dumu katika shukrani na subira au saburi. Dumu katika shukrani na subira au saburi. Zaburi 40 mstari wa kwanza ni wimbo wa ushuhuda. Zaburi 40 mstari wa kwanza ni wimbo wa ushuhuda. Anasema, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akasimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Msingi wangu ni pale kwamba nalimngoja Bwana kwa saburi. Kwa sababu ya kumngoja Bwana kwa saburi, saburi ni uvumilivu, utulivu, patience. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile hali ya kungojea huku unatarajia. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kupokea unabii leo ambao ni wa muda mrefu. Kuna kitu ambacho Mungu aliwahi kuniambia 2016 nikiwa kule Mikanjuni usiku, nikaandika kwenye daftari. Akaniambia kitakuja kutimia 2029. Nimekiweka. Na kwa sababu hiyo nina miaka 13 ya kukaa mbele za Bwana nikisubiria na kumuomba na kumsikiliza anavyonielekeza nitii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapopokea neno la kinabii, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru kwa yale ambayo ametenda, lakini pia anza kumshukuru hata kwa yale ambayo hajatenda, lakini unaamini kwamba atayatenda. Kwa sababu shukrani ni madhihirisho ya imani. Unaposhukuru unafungua mlango wa kutendewa zaidi, na unaposhukuru inaonyesha kwamba unaamini katika kile unachokitarajia. Kwa hiyo usisubirie huku unanungunika na kulalamika na kumuuliza Mungu, mbona unachelewa, itakuwaje, ama ilikuwa uongo? Hapana. Unaposubiria bado hujaona utimilifu wake, wewe anza kuinua shukrani mbele za Mungu. Kila siku mshukuru Mungu kwa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani fike wakati hata unapoomba maombi yako, unapotaka Mungu akutendee kitu, badala tu ya kusema Baba nipe, Baba nitendee, geuza hayo maneno, anza kumwambia Baba nakushukuru kwa sababu ninajua utatenda. Baba nakushukuru kwa sababu ninajua utatenda. Shukrani ni siri ya kufungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako. Haya mambo tuliyoyasikia naomba uyafanyie kazi. Ila kwa sasa nataka tufanye ombi moja. Tupambane na kila roho. Kila mtu unajua namna ulivyopokea unabii wa mwaka huu kwa kanisa hili, kwamba ipo mifupa ya maisha yako, mambo ambayo yamekuwa makavu, maeneo ambayo yamekuwa makavu. Inawezekana umekuwa umeitwa katika huduma, lakini umeexperience ukavu kwa miaka mingi katika huduma yako. Umeexperience ukavu wa muda mrefu katika ndoa yako, katika biashara yako, katika mahusiano, katika malengo yako. Leo hii nataka tupambane na kila mbinu ambazo shetani anainua kuzuia kuishi tena kwa ile mifupa. Kwa sababu neno limetoka, ulimwengu wa giza umesikia na unainua mashambulizi. Ila sisemi hivyo kukutisha, nasema ili nikuchochee uinue imani yako na ujue kwamba hii ni nafasi ya kufanyia kazi mamlaka na nguvu ulizonazo za kutiisha na kutawala. Kwa sababu ukinyamaza hakuna kitakachoenda. Bwana Yesu asifiwe. Unaponyamaza adui yako hanyamazi, anaendelea kusema. Unapolala yeye anaendelea kukesha. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Sema Bwana. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Nguvu za giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Tena nguvu za giza zimeshindwa jina nguvu za giza Inua mikono yako juu, sema haya maneno nyuma yangu. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Ninavaa mamlaka yangu na ninasimama katika nafasi yangu, kwa sababu nimepewa nguvu na mamlaka ya kutiisha na kutawala na kukanyaga na kuharibu kila nguvu za yule adui.
Ninasimama katika nafasi yangu kwa sababu nimepewa nguvu na mamlaka ya kutiisha na kutawala na kukanyaga na kuharibu kila nguvu za yule adui.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe mngojezi wa kishetani uliyesimama katika lango langu la unabii wa mwaka huu ili kuzuia lisitimie, kwa jina la Yesu ninakupinga.
Wewe mchokozi wa kishetani uliyesimama katika lango langu la unabii wa mwaka huu ili kuzuia lisitimie, kwa jina la Yesu ninakupinga.
Kwa jina la Yesu ninasimama kinyume nawe, ninasimama kinyume nawe, maana imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia.
Kwa jina la Yesu ninasimama kinyume na wewe, ninasimama kinyume na wewe, maana imeandikwa, pingeni shetani naye atawakimbia.
Wewe mngojezi wa kishetani ninakupinga kwa jina la Yesu.
Wewe kishetani, ninakupinga kwa jina la Yesu.
Majeshi ya mapepo wabaya mnaozuia mipenyo yangu, mnaozuia kufufuka kwangu, kufufuka kwa afya yangu, kufufuka kwa ndoa yangu, kufufuka kwa miradi yangu, kufufuka kwa mambo yangu yote.
Jeshi ya mapepo wabaya mnaozuia mipenyo yangu, mnaozuia kufufuka kwangu, kufufuka kwa afya yangu, kufufuka kwa ndoa yangu, kufufuka kwa miradi yangu, kufufuka kwa mambo yangu yote.
Nyiwe mapepo ya majeshi mnaozuia, kwa jina la Yesu ninawapiga.
Wewe mapepo mnaozuia, kwa jina la Yesu ninawapiga katika jina la Yesu Kristo.
Fungua kinywa chako, pambana, omba, omba kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakwenda kinyume na kila mamlaka na kila hila za adui.
Rekataya sendere shataya rama yekosaria zapayarabo sakataya rapa setaya shenderia zare yakalabasere ya shandarabaro yakasataya rapalabose yakasataya rababarabo yakaseta rama senderia zara yakosaria zara.
Bwana ametuvika mamlaka, Bwana ametuvika nguo mpya, Bwana ametuvika hatua mpya. Umetuvika mamlaka ya kutiisha kila ngome za adui, kila hila za adui.
Piga, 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 ondoa, piga, piga hizo nguvu za giza. Una uwezo, una uwezo juu yao, una mamlaka ndani yako.
Tunazikanyaga, ninazikanyaga, ninazikanyaga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kataa, kataa kukatishwa tamaa, kataa ndoto zako kukatishwa kwa jina la Yesu.
Ninakwenda kinyume na hila za adui, ninakwenda kinyume na mamlaka ya shetani, ninakanyaga kila neno baya iliyonena juu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Reposaria rakalebosi yakesa rama kataya yapozeria rababare yekosaria zanderebo yakasere abaso rapase katayaraba yanderesha kayababa yasarababaraboshe yanderese kayalabo satayarababarabose.
Rebo sete rebo kate, kwa mamlaka ya jina la Yesu napokea, napokea katika jina la Yesu, napokea katika jina la Yesu.
Pokea nguvu ya ushindi, pokea nguvu ya ushindi, pokea neema ya kushinda, pokea neema ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Rebo sate.
Baba, kwa jina la Yesu, kwa neema yako ninaachia neema ya utimilifu wa neno hili ambalo umetamka kwetu. Ninaachia neema ya utimilifu wa hili neno juu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Pakawe na maono yaibuke ya mundani, pakawe na neema ya utekelezaji, na kila eneo lililokauka kwa jina la Yesu nalitamkia sasa, pokea pumzi ya uhai wa Roho wa Mungu, fufuka tena na upate kuishi, na jina la Yesu Kristo likatukuzwe. Kwa jina la Yesu, mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Shangilia jina la Bwana Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Asante Yesu, asante Yesu.